Askari wa jeshi la polisi wakiwa kwenye doria na baada ya kupata taarifa za wananchi wazuri za kiintelijensia pamoja na misako na doria za mara kwa mara ambazo tumeendelea nazo, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na idara zingine za serikali, hasa ile idara ya wenzetu wa wanyamapori wilaya ya Ileje, walifanikiwa kumkamata mwanaume mmoja kama alivyosema kwa majina Chisamba Siame Kameme mwenye umri wa miaka 60. Huyu ni mkulima lakini ni raia wa nchi ya jirani ya Malawi, akiwa na vipande 18 vya meno ya tembo vyenye uzito wa kilo 84.2. Na baada ya kufanyia tathmini na wataalamu kutoka idara ya wanyamapori, ilionyesha meno hayo yana thamani ya kiasi cha pesa za Kitanzania shilingi milioni 155,311,000 na shilingi 20, ambayo ni sawa na dola za Kimarekani 60,000, ikiwa ni sawa vipande hivyo 18 kwa mujibu wa tathmini ni sawa na tembo watatu. Vipande hivyo alikuwa ameviweka kwenye mfuko wa sulfate kisha kufunga kwenye baiskeli rangi nyeusi kwa lengo la kuviuza. Lakini kama nilivyosema, baada ya taarifa hizo na hiyo operation kushirikiana na wenzetu wa wanyamapori, aliweza kunaswa na kukamatwa na vipande hivyo pamoja na baiskeli yake, na anazuiliwa kituo cha polisi Ileje kwa hatua nyingine za kisheria. Kama ambavyo nimesema, bado tunaendelea kuchunguza kwa sababu wilaya Ileje ukiangalia hatuna misitu, ili tutachunguza tujue chanzo chake ni wapi. Inawezekana ni transit, lakini pia inawezekana ni wameua sehemu nyingine wakapita nchi nyingine wakaja kutokea kwetu, yote inawezekana. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe niendelee kutoa wito na kuwaonya watu wote ambao wanafanya uhalifu. Nimesema uhalifu aina zote, ikiwa ni pamoja na ujangili ambao unateketeza wanyama wetu ambao wako hatarini kutoweka. Kwa hiyo tembo watatu si swala dogo. Kwa hiyo niwaonye tu, sisi tuko macho, tuendelee na operation hizo, na niwashukuru wananchi, muendelee kushirikiana na sisi, toeni taarifa ili basi tuweze kuwalinda wanyama wetu, lakini pia makosa mengine ya jinai.